Tumekuwa na kikao leo na wenzetu wa OSHA, sisi watu wa CTI maana ya shirikisho la wenye viwanda nchini, na madhumuni ya mkutano wetu ilikuwa ni kujadiliana juu ya utekelezaji wa sheria ya OSHA. Tunafahamu kwamba OSHA iko hapa kwa mujibu wa sheria na ina kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba kunakuwa na usalama wa wafanyakazi katika maeneo ya kazi. Na wenye viwanda ndio ambao kusema kweli wahusika wakubwa sana kwenye hili. Na kwa sababu hiyo tumekuja ili kuona ni jinsi gani basi tunaweza tukahakikisha kabisa kwamba wenye viwanda wanatimiza matakwa ya OSHA.
Tutengeneze mifumo. Ndio maana mkurugenzi amekuja na approach moja nzuri sana ya Vision Zero. Hii Vision Zero wenzetu katika Afrika kuna nchi ambazo wameadopt, lakini hapa Tanzania kuna baadhi ya makampuni yamesha adopt, yanatekeleza. I swear, nenda kwenye rekodi zao, no accident. No accident. Kwa hiyo ukifika unafanya tu kaguzi zako za kawaida, mifumo iko vizuri, wala hakuna shida. Lakini mimi naomba tu niwaambie, pamoja na haya, sisi tunayachukua. Kama nilivyosema, hili accident tumeshaanza kulifanyia kazi, na hizo cost za 500,000 na nini tunaziangalia namna gani ambavyo sasa add value, yani kupata ile value for money, ili hata yule mtu ambaye amesababisha ajali basi asione kwamba kwake ni mzigo, kwa sababu unaposababisha ajali unapoteza vingi pia, isiongeze mzigo juu ya mzigo. Kwa hiyo hili tayari tunalifanyia kazi, na hata kosti zingine bado tunaziangalia, nyingi tu tunaziangalia. Kwa hiyo niwape tu hiyo assurance kwamba tutafika mahali ambapo na nyinyi mtaona kwamba kweli sasa huku tunakwenda tunataka hii isifanye kazi kabisa, lakini tunaangalia, tunafanya tathmini ni namna gani ambavyo tutalea viwanda vyetu, tutalea biashara zetu ili ziweze kukua. Kwa sababu mimi nimekaa hapa ni mtumishi wa umma, nyinyi mnachozalisha ndio nalipwa mimi kodi. Kwa hiyo nyinyi mkifunga, maana yake hata mimi hatima ya mshahara wangu na maisha yangu haiko vizuri, japo na mimi ni mlipa kodi.
Kwa siku ya leo ambayo tumepata nafasi ya kukutana na wataalamu wa OSHA, tumejifunza mengi ambapo imeonekana ni namna gani OSHA wanashiriki kikamilifu katika kuwasaidia wawekezaji, hasa katika kuhakikisha kwamba usalama wa wafanyakazi ambao ndio nguvu kazi kubwa katika uzalishaji wetu viwandani unakuwa katika mtiririko unaotakiwa kisheria. Baada ya kikao hiki, ni jinsi gani ambao wadau tumeona kwamba tumejifunza na tuna nafasi zaidi ya kujifunza katika mikakati ambayo imewekwa na OSHA.
Na nilikuwa nimekuja nimejiandaa, tuna maswali mengi, lakini kwa bahati nzuri kwamba OSHA ilikuwa ishaandaa program maalum ambayo ilikuwa ni nzuri tofauti tulivyotarajia, kwamba ile program yao ya presentation ya vitu mbalimbali kuhusiana na mambo ya afya na usalama maeneo ya kazi itufanye tufungue kuelewa vitu vingi ambavyo tulikuwa tuvielewi katika maeneo yetu ya kazi. Kwa hiyo presentation ilikuwa nzuri na kikao kilikuwa kizuri, na majibu na maswali yote ambayo nilikuwa nimekuja nayo nimejikuta nimepata majibu bila hata kuuliza maswali. Kwa hiyo kwa kifupi nipende kutoa shukrani kwa watu wa OSHA, wanafanya kazi vizuri, na bado kuna mabadiliko mengi ambayo tumeahidiwa kwamba yanakuja soon, tutaanza kuyaona katika sekta zetu za kazi.